Mahona kaka yangu, kwenye bajeti yetu na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi zipo nyumba 40 za watumishi. Naomba zahanati za Segese zipate nyumba za watumishi zote. CCM oye! Lakini ndugu zangu, tunayo miradi ya barabara. Tunamshukuru Mama Samia kwa kutupatia barabara za lami kilomita 75 kutoka Kahama mpaka wapi? Sasa deni lililobaki ni ujenzi wa barabara za kupitika masika na kiangazi za mitaa yetu yote.
Kwa muda wa miaka 3. Baada ya miaka 3 nimekuwa mtendaji wa kata miaka 31. Lakini baada ya hapo Chama cha Mapinduzi kimeniamini niweze kupeperusha bendera. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Niseme sasa ni kwamba Mheshimiwa Chula akiwa karibu na bwawa, ukimpiga teke kinachofuata ni nini? Unamuongezea nini? Maneno ya Magangila yanachochea niweze kwenda mbele. Na mbwa wa mjini, mbwa wa mjini, vijana viva! Mbwa wa mjini apondwi jiwe. Ukimpiga jiwe kila mtaa na ujua. Kwa hiyo mimi kwa miaka 31 na miaka 3 katika jumuiya ya vijana najua pa kupita. Haya yote yanayozungumzwa, ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza yote, nitayasimamia kwa uadilifu na sitabagua mtu yoyote. Wanasegese mnanifahamu. Lakini sambamba na hilo, mgeni rasmi, nigusie kuna changamoto moja. Segese na shule za msingi 8, tuna sekondari ziko 3 ambazo zinabeba wanafunzi 10,000. Niombe sana katika swala la maji. Mradi wa maji wa Ziwa Victoria uko kwenye mbuga hapo kilomita 3 kutoka Segese, na hii kata ina watu zaidi ya 40,000. Mjumbe wa halmashauri kuu, naomba swala hili ufikishie mama, Wanasegese tupate maji yenye afya, tuachane na visima. Lakini sambamba na hilo, mji wetu huu una kaya zaidi ya 8,000. Tuna nyumba zimejengwa zenye thamani ya zaidi hata milioni 100. Katika kata hii hizo nyumba kuna hati 15. Chonde chonde, mheshimiwa kaka yangu Magangila, bwana mdogo, pale halmashauri tuingie, tusaidiane, wananchi wapate hati waweze kukopeshwa. Mikopo umizi na waumiza watu. Kuna hati 15 tu mji mzima. Mtu amejenga nyumba ya milioni 80 anakopeshwa shilingi milioni 5. Hili halikubaliki kwa sera ya Chama cha Mapinduzi. Lengo la Mama Samia ni kuondoa watu watoke kwenye umaskini. Tunashukuru mama ametusapoti, tuna benki ya NMB. Na watu hawa vijana na wajasiriamali wanahitaji kukopa. Ili ukopesheke lazima uwe na dhamana. Wakulima wanahitaji dhamana. Lakini sambamba na hilo, hawa wakulima wa dengu, tukuombe sana mjumbe wa halmashauri kuu, tupate wawekezaji wa dengu ili dengu iwe na benguliwa hapa hapa. Wanunuzi wanapokuja wakinunua dengu wanadai na uchafu, inabidi waibebe wakabangulie Dar es Salaam, tayari inashuka thamani. Viwanda vya kubengua viwe hapa hapa, thamani ipande hapa hapa, ili mwananchi atoke na dengu shambani auze, aende benki achukue pesa na mfuko ujae. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ninayo mengi ya kuzungumza, lakini nikomee hapo kwa sababu mkubwa wetu ameshasema na Magangila ameshasema, nisije nikakosa nidhamu na sijalelewa hivyo. Lakini niseme kifupi, eneo la Segese ndio lililochaguliwa katika halmashauri ya Msalala. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera ya Chama cha Mapinduzi inatoa ajira kwa vijana kwenye sekta ya michezo. Namuona Gudigudi, umemwona hapo. Sisi hapa ni zao la michezo katika halmashauri na jimbo la Msalala. Tunalo tatizo la uwanja wa michezo. Naomba swala hili kwa sababu sera ya CCM Na mama anapenda michezo, ikiwezekana tupate eneo la michezo, vijana wapate ajira. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Lakini ndugu zangu wana wa Segese na ndugu zangu wana wa Msalala, Daktari Samia Suluhu Hassan anajua hili ni eneo la wachimbaji, na ndio maana tangu alipoingia alikuta leseni za wachimbaji wadogo 332, lakini alijua hawa ndugu zangu wa Segese, ndugu zangu wa Msalala wanahitaji kujiajiri kupitia madini. Daktari Samia Suluhu Hassan akatoka kutoka kwenye leseni za wachimbaji wadogo 332 mpaka leseni 1766. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Hebu chapa makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Lakini ndugu zangu, yako mambo tuliyoyafanya hapa Segese yanayotupa imani ya kuja kuomba tena kura, kwa sababu tumeyafanya na tunatamani kuendelea kuyafanya. Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka shilingi milioni 600 katika shule sekondari ya Bumva. Alijua kijana na mtoto wa Segese, mtoto wa Msalala anahitaji elimu, na kwa kuwa anapambana na maadui watatu, ujinga, maskini pamoja na maradhi, alisema mtoto huyu nimuondolee ujinga. Daktari Samia Suluhu Hassan akaleta shilingi milioni 600 tukajengewa sekondari ya Bumva. Hebu naomba mpige makofi kwa Samia Suluhu Hassan. Kiko kituo cha afya ambacho kinaendelea. Daktari aliamini ili kazi na utu tusonge mbele kwa pamoja, ni lazima kuwe kuna hali ya afya ya Mtanzania kuimarika. Daktari ameweka shilingi milioni 500 kuona ni kwa namna gani afya zetu zinaimarika na zinakuwa vizuri kila inapoitwa leo. Lakini ndugu zangu, niwaambie, mabweni ya shule ya Mwalimu Nyerere form 5 na form 6, daktari aliamini watoto wake ili wasome vizuri ni lazima kuwajengea sehemu waweze kukaa wasome wakiwa na raha mustarehe, ili kesho waje kulikomboa taifa letu la Tanzania. CCM oye! Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan hakuishia hapo, akatia shilingi milioni 300 katika soko letu la Segese. Anatambua uchumi wa mtu mmoja mmoja.